Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 30 mwezi wa 12 2019 siku ya Jumatatu imeweza kuendelea katika viwanja vitano tofauti hapa nchini, na mchezo uliotazamwa na wengi ama kufuatiliwa ni ule wa Dar es Salaam Young Africans na Biashara United ukipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Yanga kuibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Basi haya hapa ni mambo 15 ambayo tuliweza kuyaona katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jambo la kwanza, mashabiki walikuwa wachache sana waliojitokeza kushuhudia mchezo huo. Itabidi mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans afanye kazi yake zaidi ya kuhamasisha. Kama mbinu anayotumia haileti matunda, basi itambidi abadili tena mbinu. Hii inamhusu moja kwa moja ndugu yangu Antonio Nugaz wa Dar es Salaam Young Africans. Jambo la pili, uwanja wa mchezo wa Yanga na Biashara ulikuwa superb, pitch ya ukweli, evergreen, na hizi mvua zinazoendelea basi umezidi kunoga kweli kweli. Kweli Januari 4 tutapata burudani na hakuna visingizio, maana mpira utakuwa unatii vile mpigaji anataka. Jambo la tatu, katika mchezo huo wa Dar es Salaam Young Africans na Biashara United zilipita dakika 10 Metacha Mnata hajagusa mpira na Biashara United hawajafika kabisa eneo la Dar es Salaam Young Africans kukaribia lile lango la Dar es Salaam Young Africans. Jambo la nne, Biashara walianza kukaa nyuma na kutumia nguvu, hivyo kufanya faulo mara kwa mara ambazo Yanga nao hawakuweza kuzitendea haki kabisa. Jambo la tano, mipira yote ya kurusha ya Abdulaziz Makame karibu na goli kipindi cha kwanza, mabeki wa Biashara United waliicheza yote au kipa kuidaka. Kwa faida ya yule ambaye hakutazama mchezo huo ni kuwa Makame anarusha mipira mfano wa mpira uliopigwa kona au faulo. Jambo la sita, dakika ya 54 mshika kibendera namba 1 alizomewa na mashabiki baada ya mchezaji wa Biashara United kumsukuma Adeyum Saleh ambaye aliugonga mpira na kwenda nje, huku akionyesha ni wa kurusha badala ya faulo. Na kibaya zaidi ni kuwa unarushwa kwa upande wa Yanga, hivyo mashabiki walizomea kweli kweli. Jambo la saba, Biashara walikuwa wanajilinda sana. Watoto wa mjini wanasema walikuwa wamepaki basi katika eneo lao na kushambulia ilikuwa sio lengo lao, maana walikuwa wakifika katikati wanapiga mipira mirefu isiyo na malengo yoyote, hivyo hawakuwa na lengo la kutafuta goli. Jambo la nane, Biashara walitua Dar es Salaam kutafuta suluhu tu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Yanga, maana kila Yanga wakifanya shambulizi kipa kidaka analala tu na kupoteza muda. Biashara hawakuwa na spidi ya kuongeza mashambulizi, badala yake waliishia kupigana pasi ambazo zilionekana kukosa kabisa malengo na kuacha Yanga wakiwa na kimuhemuhe cha kutafuta goli. Lakini baada ya Yanga kufanya mabadiliko kadhaa, hatimaye kipindi cha pili Tariq Seif akazipasia nyavu za timu yake ya zamani mnamo dakika 77 na kuipa Yanga goli pekee na la ushindi, ambapo wameweza kuibuka na pointi zote tatu muhimu. Jambo la tisa, Yanga Sports Club pamoja na kuibuka na ushindi hawakuwa na mchezo mzuri sana. Hata hivyo, watoto wa mjini wanasema mpira magoli, chenga waachie wauza vitumbua. Yanga imezoa tena pointi tatu muhimu kabisa na kuishusha Azam FC katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Simba wakiendelea kutamba pale kileleni. Jambo la 10, mwamuzi wa mchezo huo alionyesha ukomavu mkubwa kabisa kuchezesha vizuri kabisa mchezo huo uliohudhuriwa na mashabiki wachache sana katika uwanja mzuri wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwani hakukuwa na malalamiko mengi ukiacha washika vibendera ambao kuna nyakati walikuwa wanajichanganya. Jambo la 11, yote kwa yote bado Yanga inawapa presha kubwa mashabiki zake kuelekea Januari 4 watakapovana na mnyama Simba ambaye hadi sasa takwimu zake za upachikaji mabao na yale ya kufungwa inatisha kweli kweli. Sasa kwa hili la Yanga la kutoka na goli moja moja katika michezo ya karibuni inaonyesha wazi safu ya ushambuliaji bado haipo sawa, na ndio maana wamekuja na mbinu hii ya mipira ya kurusha na Biashara kuweza kuidhibiti vizuri kabisa. Anyway, game ya Simba na Yanga huwa hazitabiriki kabisa. Jambo la 12, David Molinga katika mchezo dhidi ya Biashara hakuwa na msaada wowote katika timu ya Yanga na badala yake alikuwa akiguswa kidogo tu anaanguka. Ali Mtoni, Lamine Moro, Mustafa Suleiman pale nyuma hawakuwa na wasiwasi kabisa, kwani hatari nyingi waliweza kuzidhibiti vizuri na washambuliaji wa Biashara United wakashindwa kumuona Metacha Mnata. Jambo la 13, golikipa Metacha Mnata anaendelea kuudhibitishia umma uwezo wake mkubwa alionao kukaa langoni, na hicho ndicho kinachosababisha anaitwa timu ya taifa, Taifa Stars. Yanga kwa upande wa magolikipa wanayo hazina kubwa sana na hawana wasiwasi na nafasi hiyo kabisa.
Jambo la 14, Abdulaziz Makame ameendelea kuonyesha uwezo mkubwa katika eneo lake la kati pamoja na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Kifupi kwangu mie leo sijapata man of the match. Jambo la 15, mashabiki wa soka walipata burudani ya kutosha, lakini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa na presha kwa vile walihitaji pointi tatu muhimu, ambapo Tariq Seif mnamo dakika 77 aliwashusha presha na kuwapa furaha. Mashabiki wa Biashara United wao walifurahia defensive game wakisahau kuwa wanacheza na Dar es Salaam Young Africans yenye wazoefu kibao na njia ya pointi tatu. Basi hayo ni mambo 15 ambayo tuliweza kuyashuhudia katika mchezo huo wa Dar es Salaam Young Africans wakikaribisha Biashara United ukisha kwa goli 1-0. Matokeo ya michezo mingine iliyopigwa kwingineko ni kama ifuatavyo. Coastal Union wakiwakaribisha Mbeya City wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika uwanja wa Mkwakwani, wakati Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Alliance FC, wanafunzi wao kutoka ndani ya jiji la Mwanza, wakikubali kipigo cha goli 1-0 wakiwa nyumbani kwao na Alliance kutoka na pointi zote tatu muhimu. Mchezo kati ya Ruvu Shooting na Kagera Sugar ulimalizika kwa Ruvu Shooting ya Masau Bwire kushinda magoli 2-1 na Lipuli FC ikiwakaribisha Mbao FC na kuweza kuibuka na magoli 3-0. Basi hayo ndio matokeo ya michezo hiyo kwa siku ya leo, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Na msimamo wa ligi kuu sasa unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club wanaendelea kubakia pale kileleni wakiwa na pointi zao 31 wakiwa wamecheza michezo 12. Dar es Salaam Young Africans wanafuatia katika nafasi ya pili sasa wakiwa na michezo 11 na pointi 24. Nafasi ya tatu wapo Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 14 na kujikusanyia pointi 24. Yanga imeshusha Kagera Sugar kutokana na magoli ya kufunga na kufungwa. Azam FC katika nafasi ya 4 na michezo 12 na pointi 23, sawa na Coastal Union inayoshika nafasi ya tano ikiwa na michezo 14 na pointi 23. Nafasi ya sita wapo Namungo FC wakiwa na michezo 13 na pointi zao 22. Lipuli FC wapo nafasi ya saba wakiwa na michezo 14 na pointi 21. Nafasi ya nane Tanzania Prisons wakiwa na michezo 13 na pointi 20, sawa na Alliance FC inayoshika nafasi ya tisa ikiwa na michezo 14 na pointi zao 20. Nafasi ya 10 wapo Mtibwa Sugar wakiwa na michezo 14 na pointi 19, sawa na Polisi Tanzania wanaoshika nafasi ya 11 michezo 13 pointi 19. Sawa na JKT Tanzania nafasi ya 12 michezo 14 pointi 19. Wote hao wanatofautiana magoli ya kufunga na yale ya kufungwa. Nafasi ya 13 wapo Ruvu Shooting wakiwa na michezo 14 na kujikusanyia pointi 18. Nafasi ya 14 wapo Mbao FC wakiwa na michezo 14 na kujikusanyia pointi 17. Nafasi ya 15 wapo Mwadui FC michezo 13 pointi 15. Nafasi ya 16 wapo Biashara United ambao wamenyukwa goli 1-0 na Dar es Salaam Young Africans wakiwa na michezo 14 na pointi zao 15 tu. Nafasi ya 17 wapo KMC wakiwa na michezo 13 na pointi zao 9. Nafasi ya 18 Mbeya City wakiwa na michezo 14 na pointi 9. Nafasi ya 19 wapo Ndanda FC ambao watacheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakiwa na michezo 13 na pointi zao 8. Na nafasi ya mwisho ya 20 wapo Singida United michezo 13 na pointi zao 7 tu hadi sasa. Basi huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na katika ule msimamo wa ufungaji bora hadi sasa Meddie Kagere anaendelea kuburuza akiwa na magoli 9. Basi kuweza kuijua vizuri kabisa historia ya Malkia wa Sheba ama Malkia Balkisi na Mfalme Suleimani ipo ndani ya chaneli hii. Usisahau kuisikiliza mwanzo mwisho uweze kufaidika. Basi usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa habari za michezo na burudani na makala mbalimbali. Asante.